Bana amewaomba radhi, anasema alikosea. Ehe. Umemsikia eh?
Tumemsikia Haji Manara na mimi nadhani kamaliza kila kitu, hakuna haja hata kuendelea kudiscuss jambo kama hili.
Kamaliza kila kitu. Unasema
Ameomba radhi, limeshaisha hili.
limeisha eh?
Sasa tutajadili nini hapa tena?
Eti mzee wa Jambia, umemsikia Haji Manara kaomba radhi?
Naam. Ya, nimemsikia.
Na muungwana ni kuomba radhi pale unapoona umejikwaa.
Sisi limeisha.
Ama
Ya, na of course na sisi tunamkubalia.
Yaani unataka tuanze kulijadili sasa?
Ya kwamba ya,
Si
mmeipokea hiyo radhi
yes, cha
tumeshalifunga, yani kwamba limeisha, ameshaomba radhi.
yake, mmeipokea.
kwanza tunakubali. Yes, tunakubali kwamba ameomba msamaha. Yes, kuomba msamaha ni jambo la kiungwana kabisa. Ya, na kwa sisi wa Tanzania kwa tamaduni zetu ni ukimkosea mtu mzima unamuomba msamaha.
Unamwomba radhi.
Ya, lakini mwisho siku nafikiri taratibu zingine lazima ziendelee.
Mnaanza taratibu zipi tena?
Zipi taratibu zipi yani?
Ya.
Yaani kwa mfano taratibu zipi yani?
Yes, kwa sababu malalamiko yamepelekwa kwenye kamati ya maadili.
Hata maadili si wamesikia bwana, kwa maana kwamba mtu huyu kaanguka kajikwaa kaomba radhi.
Kama mtu ameomba msamaha.
Yes, malalamiko yamepelekwa kwenye kamati ya maadili na kamati ya maadili ina procedure za kwake, ina utaratibu wa kwake, ina mwenyekiti wa kwake, kwa sababu lazima tufahamu kwamba kwenye hili shauri kuna mtu ambaye amepeleka malalamiko kamati ya maadili, lakini kuna mtu ambaye ametendewa kwenye hili tukio zima.
Lakini aliotendewa sikaombwa radhi.
Mtu ambaye amepeleka malalamiko ni TFF.
Ndiyo.
TFF amepeleka malalamiko kwenye kamati ya maadili. Sawa.
TFF rais wake nani? Wallace Karia, ambaye kwenye picha tumemuona wamepiga picha pamoja.
Rais wake ni Wallace Karia ambaye huyu sasa huyu ndo ametendewa. So umeelewa?
Ndio.
Ndiyo.
Na mimi wasiwasi wangu ni kwamba wakati tunalijadili hili jambo kwa picha ambayo naona wala hakukuwa na ulazima wa Wallace Karia. Of course inawezekana alikwenda kukutana na Haji. Haji alimwambia kwamba bwana, nataka nije kuomba msamaha nini na nini na nini na nini, lakini mimi binafsi yangu sikuona kama kulikuwa na ulazima, sawa, wa kukutana na kuachia zile picha ambazo zimesambaa mitandaoni.
Ulazima ulikuwepo kwa sababu amekosea, naye mwenyewe amejua kabisa kama amekosea, ndio maana ameenda kuomba radhi.
Ulazima wa kukutana ulikuwepo, lakini ulazima wa kuziachia zile picha na huyo mtu ambaye ametenda anakwenda kwenye press conference, anasema tulikutana, nitaachia picha na tumekunywa juisi.
Sili muamini. Unajua kuna wakati mwingine watu wanataka vithibitisho. Hawezi kuamini.
Ilitosha tu, yani ilitosha tu kama wao walikutana. Sawa, walikutana wakanywa juisi wakaombana msamaha, kwangu mimi hiyo ilitosha. Lakini prosesi ya kuanza kwenda kuziachia picha, na lazima tufahamu kwamba hii kamati ya maadili inateuliwa na mtu ambaye katendewa, ambaye ni president wa TFF Wallace Karia.
Ndio.
Kwa lazima tuone kwamba President Karia moja kwa moja anakwenda kuathiri, kuna athari kubwa sana ya mwenendo wa hii kesi kwa Haji Manara kwenda kuonana na President Wallace Karia ambaye kwenye hii kesi yeye ndo ametendewa, kwa sababu anasema hivi wanasheria wenyewe, ili kuweza kutengeneza offense ya hii kesi lazima Wallace Karia ambaye ni president wa TFF ambaye ndo ametendewa, lazima atapewa nafasi ya kusikilizwa. Ambaye ametenda, ambaye ni Haji Manara, lazima na yeye atapewa nafasi ya kusikilizwa kwenye kamati ya maadili. Si umeelewa? Sasa kamati ya maadili ya TFF inateuliwa na mtu ambaye ametendewa, na ili offense itengenezwe lazima mtu ambaye ametendewa aende akatoe maelezo. Aende akatoe maelezo.
Yeye atatoa maelezo, si atasema kwamba bwana mimi nishaombwa radhi.
Alafu Maulid,
Yeye atasema mimi nimeombwa radhi.
Maulid, Maulid, Maulid,
Umeona athari inavyotokea.
Maulid,
Muungwana
Ndio.
Maulid, mind you, it doesn't matter kwa mtazamo wa haraka haraka kwamba yeye ndo kateua ile kamati.
akivuliwa nguo huchutama.
Lazima tukumbuke Blatter aliteua hizi kamati za maadili, lakini hizo ndio zilikwenda kumhukumu.
Na zimemhukumu
Kwa hiyo I don't think kama kuna shida ya hili kuona kwamba labda aliyetendewa yeye ndio kaunda hizi kamati. Kwanza hilo lilisemekana halina shida hilo. Tukubaliana kwamba hilo halina tatizo.
Ina shida. Kwangu mimi ina shida.
No, na nasema hivi,
Kwangu mimi kwanza ina shida kwa sababu najua ninachokiona mimi. Pengine wakati hizi katiba zinatengenezwa za kumpa mamlaka rais wa shirikisho kuteua hizi kamati, haikuwahi kufikiriwa kwamba iko siku
Kwamba rais ataingia katika mzozo na mtu.
kama ambao umetoka kule Arusha. Nafikiri hivyo. Wakati katiba inampa mamlaka rais wa shirikisho kuteua hizi kamati, nafikiri haikuwahi kufikiriwa hata siku moja kwamba iko siku moja rais mwenyewe ambaye ameteua hizi kamati atakuja kukosewa kama ambavyo Haji amefanya kwa rais.
Kwa mpira wetu Wilson Oruma
Mi bado
Ndo
sidhani.
nakataa.
ninachokiona mimi,
Bado nakataa kwa sababu sawa.
Ila kwa mtazamo.
Namuelewa Huruma kwa maoni yake. Namuelewa. Lakini namrudisha nyuma. Kuna mtu aliounda hizi kamati za maadili na ndio kipindi chake. Unajua kipindi hizi kamati za maadili zimekuja wakati wa Blatter.
Ndio.
Ndio kipindi chake wakati analeta kamati hizi za maadili. Kaunda yeye mwenyewe na zimekwenda kusimama, kwenda zikaenda
Na yeye mwenyewe ndio zimemnyoa.
sasa je, mkongwe sawa.
kumnyoa. Umeelewa? I don't think kama kuna shida kwenye hilo.
Hizo kamati za Blatter ambazo yeye ameziteua, sawa, zimeshawahi kumnyonga Blatter mwenyewe. Je, kwenye hili are we 100% sure? Are we 100% sure kwamba kamati ya maadili, sawa, kwa zile picha ambazo zimeonekana, sawa,
Doubt yako ni ipi yani? Labda mimi nitakusaidia.
Wewe umeshtushwa na picha tu.
Doubt yako ni ipi? Yaani wewe kitu gani?
Yes.
Doubt yako ni ipi?
Kwa nini
Picha.
Dauti yangu.
usishtushwe na hii kuomba radhi, kuomba radhi? Tunarudi.
Tunarudi nayo.